Zaidi ya familia 20 katika eneo la Marinda, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, zimeachwa bila makao baada ya mvua yenye upepo mkali kuharibu makazi yao. Aidha, wakulima eneo hilo wanazidi kukadiria hasara kutokana na mvua hiyo yenye upepo, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Ndio madhara yaliyosababishwa na mvua kubwa. Wanakijiji hapa katika eneo la Marinda, eneo bunge la Kwanza, wakikosa pa kwenda.
Mvua ilikuja ya kawaida na alikuwa na familia kwa nyumba. Wakati upepo ilianza kuvuma, ikabidi tutoke kwa hiyo mvua tukimbilie majirani kwa maeneo karibu tujikinge. So hata usiku tumelala nje.
Nyumba iling'oka, nyumba ikaenda na upepo. Saisi tuko nje.
Kulingana na ripoti kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua inatazamiwa kuendelea kunyesha katika kaunti ya Trans Nzoia hadi mwezi Disemba, huku familia zilizoathirika zikiendelea kupitia madhila ya kukosa makazi.
Mabati ziliweza kupeperushwa na upepo na ikavunjika, hata sio mabati yenye inaweza kurudishwa juu ya nyumba kwa sababu nyingi iliweza kupasuka pasuka.
Na vile vile niulize serikali na viongozi wote waweze kuingilia kati ili tuweze kusaidia hawa wenzetu, haswa hawa watoto wamekesha nje kwa baridi. Hakuna mahala ambapo wameweza kupata hata breakfast peke yake, ni kwa sababu kila kitu imeharibiwa hapa.
Tayari maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wamefika katika eneo hili ili kutathmini hali, wakitoa wito kwa msaada wa kibinadamu. Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika kaunti ya Trans Nzoia, wakazi ambao wanaishi katika maeneo hatari wametakiwa kuhamia maeneo salama. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.